Ni kwamba serikali ya kitaifa kupitia shirika la huduma kwa wanyamapori kwa sasa imetakiwa kuwafidia waathiriwa wote waliovamiwa na wanyamapori kule Ganze, kaunti ya Kilifi. Kulingana na mbunge wa Ganze Teddy Mwambire, kumekuwa na visa vingi vya wanyama kuharibu mimea mbali na kushambulia wananchi, huku swala la fidia kutoka kwa KWS likikosa kutiliwa maanani. Mwambire anasema kwamba licha ya wakazi wa eneo hilo walioathirika kujaza fomu za fidia, bado hawajalipwa kwa muda wa miaka 5 sasa.
Title deed unakata kuuza ng'ombe that time. Cases Sabasaba and national government. Hizi ndio matatizo ambayo tuko nayo saini utamaduni unaingia. Bahati mbaya tuweza tuko na district officer ambao anashughulikia community conflicts. Sababu yake ni kwamba
Iwapo kuna mtu yoyote mifugo wake ama ameathirika na wanyama wa pori, yeye mwenyewe kuwe kuna fidia, kwa sababu kufikia sasa fidia hakuna. Utakuta watu wanajaza fomu lakini hakuna mwelekeo wa vile watapata pesa. Kuna watu wamekaa zaidi ya miaka 5 na hawajaweza kupata fidia. Shida kubwa ambayo iko hapa kuhusu uvamizi wa wanyama mengine inaletwa na elimu yetu na vile tunavyochukulia.